Na hivyo ndio tunamwambia naibu wa rais tukiwa hapa Kikuyu leo kwamba wanaokudharau leo, tarehe 10 ya August watakuwa wanakuheshimu.
Na pia tunataka tueleze wale wamefanya hiyo ya madharau ya kupangua protocol ya mipango ya kiserikali kama Madaraka Day, ya kwamba leo ni siku yenu ya mwisho ya kufanyia mahasla na Wakenya madharau. Hata kama rais wetu wa tano hajapewa nafasi aongee pale siku ya leo, wewe unapewa nafasi ya kuongoza Wakenya wote from the 9th of August.
Hizi ni vitu ambazo tunaambia Wakenya, serikali yetu ya awamu ya tano ikiongozwa na William Samoei Ruto will hold the office of the president and all constitutional offices with respect and dignity. We will not humiliate, we will not embarrass, we will not treat any person with indignity, because that is below our expectations as a nation.
Panua ajira. Nyinyi mko timu gani? Mko timu gani? Eh? Mko na timu Hustler? Eh, hiyo ndio mechi ya tarehe 9 mwezi wa 8, na mtu asiwachanganye, sawa sawa. This election is about one thing. It is about the economy. Everything else is a sideshow and everything else is a distraction.